Jukwaa la wanawake mkoani Geita limeanza mipango ya kuanzisha SACCOS ili kuwaepusha wanawake na mikopo ya kausha damu ambayo imekuwa changamoto kwao kwa muda mrefu. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa jukwaa hilo mkoani Geita, Wansi Osiwale, katika hafla ya upandaji miti na utoaji wa msaada kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule ya Miembeni, kata ya Buseresere, wilayani Chato mkoani Geita.
Kwa majina naitwa Wanse Osiwale, mwenyekiti wa Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi mkoa wa Geita. Sisi kama jukwaa, lengo kubwa ni kuunganisha wanawake, kukaa pamoja, kujadili changamoto za kiuchumi na pia kuibua fursa za kiuchumi katika mkoa wetu. Buti kuanzisha SACCOS ya wanawake. Nadhani vikao vimeshaanza vya kuratibu SACCOS ya wanawake. Tunatamani wanawake wote wa mkoa wa Geita wapate fursa za mikopo kwenye SACCOS yetu. Nadhani SACCOS itakuwa suluhisho za changamoto ndogo ndogo. Tuna wajasiriamali wengi, tuna wafanyabiashara wengi, tuna wachimbaji wengi. Tofauti ya mkoa wa Geita na mikoa mingine, mkoa wa Geita una fursa zote. Kuna kipengele cha uchumi wa madini. Wanawake wa Geita wamegawanyika, kuna wajasiriamali, kuna wakulima, kuna wachimbaji wadogo wadogo. Sasa lengo ya ile SACCOS ikagusa yale makundi yote ya wanawake. Mpaka sasa malengo tupate mtaji wa bilioni 1 ili tuweze kugusa wilaya zote, halmashauri zote kwa mkoa wetu wa Geita. Sasa ndo tumeanza.
Katibu wa jukwaa hilo amewataka wanawake kuwa na ushirikiano ili kuepukana na mikopo hiyo iliyokuwa ikiwaumiza wanawake, kwani SACCOS hiyo itakuwa ya riba nafuu.
Kwa majina naitwa Felista Ponza Gamba, katibu wa Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi mkoa wa Geita. Wito wangu kwa wanawake wa Geita, tunaomba tu ushirikiano, kwa sababu sisi Jukwaa la Wanawake la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi, lengo letu ni kuwainua wanawake kiuchumi, kwa sababu kumekuwa na changamoto nyingi nyingi mbalimbali zinatokea kwa sababu wanawake wana shida za kiuchumi. Unakuta mwanamke anaingia kwenye rushwa ya ngono kwa sababu tu hana chochote, afanyeje? Kwa hiyo sisi tumeamua kuanzisha SACCOS ili kumuinua mwanamke kiuchumi na kuondokana na mikopo inayoumiza, mikopo ya kausha damu. Kwa sababu mikopo ya kausha damu unaweza kukuta mkopo uliochukua ni 50%, yani riba ni 50% ya hela uliochukua. Lakini sisi kwenye SACCOS ya kina mama tuna mpango wa kuanzisha mkopo wa asilimia ya chini sana, kiasi kwamba kila mwanamke ataweza kumudu na ataweza kuinuka na kujiimarisha kiuchumi.
Nao baadhi ya wajumbe wa umoja huo wamesema kuanzishwa kwa SACCOS hiyo kutawasaidia wanawake kujikwamua kiuchumi.
Kuanzisha kwa SACCOS ya kina mama itawasaidia wanawake kujikwamua kiuchumi na kuondokana na riba za kumuumiza mwanamke. Alimaarufu zinaitwa kausha damu. Pia zitamsaidia mwanamke kujiinua kiuchumi bila kuwa na wasiwasi. Atafanya kazi zake kwa kujiamini, kwa sababu hatakuwa na mawazo ya kwamba atakuja kugongewa labda mlango, anabebewa mabeseni yake, vitanda na nini. Kutakuwa kuna chombo maalum ambapo ile SACCOS itakuwa inatoa mkopo kwa riba nafuu sana na haitakuwa na uhitaji wa udhamini wa thamani kubwa.
SACCOS hii tunayoenda kuianzisha kama jukwaa la uwezeshaji kiuchumi wanawake. Kwanza kabisa tunataka wamama wote tuendane, twende kwa mguu, kwa sauti moja. Kwa maana ipi? Wamama wote tukitembea pamoja tutawakwamua na wamama walioko chini.
Afisa maendeleo ya jamii kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita, Haruni Elikana, akazungumzia changamoto ya mikopo ya 10%.
Ipo timu imeundwa kwa ajili ya kuangalia, ya kuchunguza ni kwa namna gani hizi fedha za mikopo kwa vikundi hivyo nilivyovitaja zinaweza zikasimamiwa vizuri baada ya kukusanywa na halmashauri zetu na zikakopeshwa kwa vikundi na zikarejeshwa bila matatizo yoyote. Kwa hiyo baada ya serikali kutoa hayo maelekezo ilisimamisha kwa muda. Kwa hiyo tunaamini kwamba serikali itakapotoa maelekezo hayo, taratibu zitaanza rasmi na mtatangaziwa kupitia kwenye vyombo vyetu vyote vya maamuzi, kuanzia kwenye ngazi za vijiji, kwenye ngazi za kata, kwenye vyombo vyetu kama hivi tunavyoviona hapa vinavyotoa habari katika nchi yetu.
Kwa hiyo taratibu mtazipata, tutaendelea.
Kutoka katika shule ya msingi Miembeni iliyopo hapa Buseresere wilayani Chato mkoani Geita, mimi ni Evans Mliakado wa Storm FM.